Yeah. E bwana, Konde Boy Harmonize ameamua aonyeshe jinsi ambavyo show yake ilivyoenda huko Canada. Ikiwa ni sehemu ya tatu sasa hivi ana perform, imebakia show yake moja tarehe 14 ambapo hiyo bwana ndio show ambayo tunaweza kusema kwamba sasa hivi hapa tunaisubiri. Kwa sababu hii ndio show yake ambayo ataifanya Edmonton, ambapo huko bwana pia tayari wameshatokea wadhamini sita kwa ajili ya kudhamini show ya Harmonize huko Edmonton Canada, lakini pia vile vile tayari hii itafanyika tarehe 14 siku ya Jumamosi Septemba 14 mwaka huu, ambapo ndio hiyo show iliyobaki, yani ni kama siku 4 mbele. Umeona bwana, lakini katika show tatu ambazo amezifanya bwana, show ambayo ameifanya hivi karibuni bwana ilikuwa ni moja kati ya show kali sana, na hii ilikuwa ni show yake ambayo amepata love, yani watu wameshow love, na hii ilikuwa ni Ottawa bwana, na ilikuwa ni show moja kali sana. Unaweza watu wengi sana walikuwa wana confuse kwamba watu walikuwa wanasema kwamba ni Toronto. Hapana, Toronto ndo sehemu ya kwanza kabisa kuperform Harmonize. Baada ya kutoka Toronto akaenda tena, kulikuwa kuna show nyingine, then kuna hii hapa ya Ottawa na imebakia hiyo moja ya Edmonton ambayo inafanyika tarehe 14. Sasa hii ya Ottawa bwana, kiukweli love ambayo ameipata Harmonize ilikuwa ni kali sana, na ameshare videos ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo watu walivyokuwa na respond, na kuna watu walikuwa na complain kwamba eti Harmonize bwana ameperform katika sehemu ndogo, yani venue ni ndogo, ndio maana watu wanajaa kutokana na show mbili ambazo watu walizoziona awali, lakini hii hapa bwana ilikuwa ni venue ya nje, yani hii show hakufanya labda ndani, hapana, ya ukumbi. Hapana, hii show ilikuwa ni nje, kwa hiyo ni sehemu kubwa, lakini pia kwa jinsi ambavyo tunavyotazama hizi video inaonyesha wazi kabisa kwamba bwana watu walikuwa ni nyomi kweli kweli, lakini of course hatuwezi tukakwepa fact kwamba Harmonize bwana katika hizi show ni kwamba Watanzania ni wengi, watu wengi sana kutoka Afrika walikuwepo. Hatujaona wazungu wengi, lakini wapo, ila hawakuwa wengi kama ambavyo tulivyokuwa tuna expect kutokana na kwamba Canada bwana, kiukweli bwana wa Afrika ni wengi sana wanaishi huko. Lakini tukizungumzia swala la kujaza, Konde amejaza kupitiliza. Umeona bwana, kwa hiyo show ilikuwa kali sana, response, energy, vibe ambalo watu ambao wamejitokeza katika show yake ya huko Ottawa ilikuwa ni insane, yani ilikuwa ni off the chain, yani ilikuwa ni ya hali ya juu. Na Harmonize ameperform nyimbo nyingi sana, ameperform nyimbo zake zile za kusupport. Kuna nyimbo fulani hivi zile za kutia watu moyo, inspirational song kama vile Never Give Up. Ameperform pia Single Again na magoma mengine kibao ambayo watu wanapenda, ambayo huaga yanawarusha watu. Lakini kitu ambacho nimeona cha tofauti katika show ya Ottawa kwa Harmonize ni kwamba watu walitulia sana, au watu walienjoy zaidi wakati anaperform nyimbo za inspiration kama vile Never Give Up. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa vizuri sana huko Ottawa, na kwa mujibu wa video ambazo Harmonize amezishare zinaonyesha kabisa kwamba nyimbo ya Never Give Up ni moja kati ya ngoma ambazo wadau wa kule Ottawa Canada iliwagusa kweli kweli. Ni nyimbo ya kitambo lakini imekuwa ni nyimbo very iconic, yani katika ngoma ambazo Harmonize amesha kuzitoa ambazo hazichuji, hazipitwi na wakati, basi ni hii hapa Never Give Up ni miongoni mwa ngoma ambazo huaga hazipitwi na wakati. Ukiachana ile Happy Birthday ya Harmonize, hii hapa pia ni nyingine Never Give Up.
Where my Tanzanian people in the building? Where my Tanzanian people in the building? Somebody say, now I be my paper. Wale wananicheka, nicheka. Enzi na vaga, sing, never, never. One more time, sing. Somebody say, now I be my paper. Wale wananicheka, nicheka. Enzi na vaga, sing, never, never. One more time, sing. Where my Tanzanian people in the building?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Harmonize mwenyewe pia ameshare hizo video alafu akaandika kwamba bwana, we pray for more happiness, less worries. Ottawa, thank you for the love. Next Edmonton, nina kazi na nyinyi September 14, stay tuned.
Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi imebakia show hiyo hapo ya Edmonton. Hatujajua kwamba baada ya hapo Harmonize atarudi Bongo au la, lakini kwa kitu ambacho ameenda kukifanya Canada, kwa show ambazo amezifanya Canada, kiukweli hakuna hata show moja ambayo labda imetia aibu, hakuna. Kwa sababu kama ingekuwa imetia aibu, tunaelewa wabongo jinsi walivyokuwa watu wa kunusanusa na nini, wangeshaanza kuonyesha kwamba bwana, angalieni show haikujaa na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini hizo clip hatujakutana nazo hata moja. Imekuwa tu ni baadhi ya watu wamekuwa tu wakisema, lakini ushahidi kama the way ambavyo inavyokuaga huko awali. Unakumbuka kuna kipindi Baba Levo anakuaga ndo mtu wa kwanza kabisa kuposti video ambazo zinaonyeshaga kwamba bwana, show ya Konde Boy kule haijajaa, lakini sasa hivi tunaona amekaa kimya, na hii inaonyesha kwamba ni kutokana na kwamba vibe ni la hali ya juu, show zimeenda poa, so it is what it is. Lakini hapa pia katika comment section wadau mbalimbali wamekuja hapa kuonyesha kumsupport Konde. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema bwana, kama unampenda Konde kama mimi gonga like hapa. Konde sababu bwana, amesema kwamba ile nyimbo ya Nitaubeba naomba uifute kule YouTube na katika platform nyingine zote. Huyo anaitwa Cheko Costa amekuja kucomment hivyo. Nadhani unaweza ukawa unajiuliza kwamba kwa nini wadau wanataka Harmonize afute nyimbo ya Nitaubeba. Hii ni nyimbo ambayo alikuwa amemuimbia Kajala, na kwa mujibu wa watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimshutumu Kajala kwamba Kajala amemponza Harmonize, amekuwa na madeni benki, Harmonize amehonga pesa nyingi kwa Kajala, alafu mwisho wa siku amekuja kuachana, alafu kuna magoma kibanya vizuri yanayomhusu Kajala, na sasa hivi yuko na mtoto ametulia poshi. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wanamsihi Harmonize afute nyimbo ambazo aliziimba kumsifu Kajala kama vile Nitaubeba, lakini hiyo imechochewa zaidi na yeye mwenyewe Harmonize. Siku ya jana kuna video ilikuwa ina trend sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa na perform na DJ alimpigia nyimbo ya Nitaubeba, ambapo Harmonize akamwambia DJ, bwana, hebu ngoja kwanza hiyo nyimbo usiipige, sitaki kuperform kwa sababu msalaba wenyewe nimeshaubwaga. Alikuwa anamaanisha kuhusiana na issue kwamba hataki kuperform nyimbo ya Nitaubeba kwa sababu mtu ambaye alimuimbia kwamba msalaba wake ataubeba ameshaubwaga. Hapo tunamzungumzia bibie Kajala Masanja. Kwa ndio maana kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo. Ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize ni kiboko, tunakubali sana unachokifanya, kiukweli unatupresent vizuri huko, unatupresent vizuri sana huko ulipo Canada. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nani amemsikia Mwamba? Nani mmemsikia umati ambao umejitokeza kwenye show ya Mwamba? Kwa sababu kwamba bwana, hii show ni bombo clad. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kijana anafanya vizuri, anajitahidi sana, aendelee hivyo hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Harmonize, ukitoka huko Canada, bwana hakikisha unaenda Europe pia tuwanyamazishe midomo. Kwa mtu mwingine hapa amemwambia Konde akimaliza Canada aende Europe kule Germany, Spain akaperform pia, ili maana wadau wa WCB wanajisifia kwamba huko Diamond alifanya balaa, kwa hiyo wanataka Konde naye pia aende. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.